Sana. Mnaona kama mkono unakaa huko hivi kama kilema, kufanikiwa ni kazi ngumu. Na watu ambao wanaishi wa hivi wako wengi. Katika lugha nyepesi, tulia kidogo, huyu ni ombaomba. Yaani wamechukua mikono wamemwacha kuwa ombaomba. Tunaonaga ombaomba wanakaga hivi, nisaidie, nisaidie. Ndio hiyo walishakata mkono wake wa kushoto. Niliwafundisha siku moja somo linalohusu baraka za kulia. Upande wa kulia zinatokea baraka za aina gani na kushoto waga zinatokea baraka za aina gani. Sasa huyu amemnyang'anya umiliki, ndio mkono wake wa kushoto. Kwa nini baraka Mungu amezipitisha kwenye mkono wa kushoto? Ni kwa sababu unapopenda kusalimiana salimiana, mkono wa kulia unatumika sana. Ndio maana akaficha. Upande wa kulia inatoka umri wa miaka mingi, mafanikio ya muda mrefu, kuishi kwa miaka mingi. Baraka za kulia ni kuishi maisha marefu. Kushoto ni sehemu ya baraka katika kila kitu vinavyokuja kwenye maisha yako. Ndio naona huu mkono wa kushoto umekataa kushuka. Na maana kama singekutana na ombi kama hili, ndio watu kama anaendelea kuwa omba omba, anasaidiwa 500, anaitwa kwenye vibarua, nifanyie kibarua, anapewa shilingi 10,000. Kumbe alitakiwa kuwa anaajiri watu. Sema yeyote aliyeshikilia mikono yangu siku ya leo, sema naikomboa mikono yangu kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu kwenye mkono ipite. Naruhusu nguvu ipite hapo. Achia mkono wake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asante Roho Mtakatifu. Achia maisha yake. Sema tunakomboa ndoto yake kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Sema kidogo kwa Yesu. Piga Roho Mtakatifu makofi. Haya makofi hayatoshi, piga makofi tena. Mwenzetu mkono ulishapelekwa Songa Marugesha. Analima mpunga. Nataka unaishi Mwanza kuta huko kwenye majaruba mikono inalimaga mipunga kila siku upumziki. Watu wanaingiza hela huko. Kwa hiyo Mungu awarudishie mikono yenu kwa jina la Yesu. Pasipo mikono yako kuwa hai, kukaa na chochote ni kazi ngumu. Kumiliki chochote ni kazi ngumu. Ili umiliki lazima mikono yako iwe hai. Watu asilimia kubwa mikono yao imeuawa. Tunashukuru hapo watu wamekombolewa wengi sana tangu tumeanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.